Kwa sababu baba yako na mama yako waliamua utokee. Yeremia, nimekutengeneza kupitia baba yako na mama yako. Umeumbwa na Mungu. Hapa na mambo matatu nataka kuambia na kusisitiza. Furahi kwa vile ulivyo, maana Mungu alivyokuumba amekuumba katika namna tofauti. Hujaelewa, ila nitakuelewesha. You don't exist by chance or accidentally. Haujatokea kwa bahati mbaya. Ni vizuri nikawaambia hivi. Yawezekana baba yako na mama yako wamekuambia hivi, yaani wewe kwa kweli haikuwa mpango wetu, tulikuwa tumeshamaliza kuzaa. Sasa kwa bahati mbaya mama yako akapata ujauzito, ndio ukazaliwa wewe. Sikia nikwambie, kuna kitendo cha bahati mbaya, ila hakuna mtoto wa bahati mbaya. Utanielewa siku ni kesho au hata Jumamosi, potelea pote. Inawezekana kabisa mama yako alibakwa, yaani kabisa alibakwa ndio na wewe ukapatikana, ni sawa, ila hujapatikana kwa sababu mbaya. Hujapatikana kama bahati mbaya, japo kitendo ni cha bahati mbaya, kwa sababu wapo waliobakwa na wakupata mimba. Halo, hujaelewa? Ni kweli baba yako na mama yako wamepanga kwamba mama, tena wengine wanasema visa vizuri kabisa, baba, shika tendegu la upande wa kushoto, na mimi tushike tendegu la upande wa kulia, baba tuombe mtoto. Haya, wameshika tendegu, wamemaliza, wamefanya yao waliofanya, watu wazima wanaelewa. Walipomaliza wanasema huyu mtoto tulipanga kabisa, huyu mtoto tumemtengeneza sisi. Ni waongo, kwa sababu kuna walioshika matendegu na wakananyua vitanda na mashuka wakaenda wakayaombea mpaka leo hawajapata watoto. Hujanielewa? Hupatikani kwa sababu ya mchanganyiko wa mbegu na mayai, kwa sababu kuna watu wameyachanganya na hajazaliwa mtoto. Wewe umepatikana kwa sababu Mungu ameamua kukutengeneza. You are formed by God himself. Na hiyo ni sayansi ya Mungu. Na kama hujui kama ni ya Mungu, na wewe chukua mayai, chukua na mbegu, changanya sasa. Kama hujazaa tumbili. Maana sio mbegu na yai, it's God. Hallelujah. Ni Mungu aliyekuumba, ni Mungu aliyekutengeneza. Na ndio maana nasema be happy of who you are. Na Mungu alipokutengeneza amekutengeneza unique. Maana yeye ni mtaalamu asiyejua kutengeneza kitu cha aina moja peke yake. Hata anayetengeneza vyungu tunategemea atengeneze vyungu virefu, vingine vifupi, vingine vinang'aa, vingine amevichora na katuni na nini. Tunasema kwa kweli huyu ni msanifu. Ulitegemea Mungu awe lofa kiasi hicho, atengeneze wanene tupu, atengeneze wembamba tupu, atengeneze warefu tupu, atengeneze wafupi tupu. Acha wewe, he is unique, he make you unique. Amekufanya tofauti, maana yeye katika ubora wake anajua kutengeneza tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana umewekewa sikio linakuwa kubwa, lakini kapua kanakuwa kadogo. Wakati mwingine mdomo unakuwa kama mkubwa, kasikio kadogo. Wakati mwingine unakuwa na kichwa mkubwa, lakini kisikio kidogo. You are unique. Be happy. Unajua naongea na wanafunzi wa chuo kikuu ambao wakati fulani wanatoswa na madada au wanatoswa na wakaka. Wanaambiwa wewe ulivyo huna shape, nikupeleke wapi? Wanaambiwa wewe na ufupi wako